Sana mchele ya Bisori. Na ya mwisho, Bwana DP, ni mambo ya ile pesa ambayo tunapatiwa. Tunauliza hao wanatutetea maseneta, tafadhali mkifika kule, kwa sababu kama Karungo Wathang'a ulikuwa MCA, unajua pale tunapitia. Tunapatiwa pesa ili tuwahudumie wananchi, lakini pesa zinakaa kama kwa miezi 5 bila kutufikia. Na ninaomba viongozi, tukija huku kugombana, tutaenda wapi tukikutwa na majenzi? Tutakimbilia wapi? Ikiwa sisi wenyewe kwa wenyewe tunagombana badala ya kusaidiana, tutaendea wapi? Unaona, wakati waheshimiwa walikutwa na majenzi, wote walikusanyika pamoja, lakini sisi tukikutana mawaheshimiwa, badala ya kusaidiana, sisi kwa sisi ndio tunapigana. Na hii nchi sisi wote tuwajibike, sisi ndio macho ya wananchi. Lakini nauliza ya mwisho, madaktari, ujue ya kwamba hata wewe una jukumu ya kusaidia mwananchi. Huku Kenya mtu akisomea surgeon analipwa pesa mingi, na sisi kama hii nchi yetu labda hakuna pesa ya kumlipa hiyo pesa, anaenda ng'ambo. Ukikuta hapa Kerugoya, surgeon waandikwa na contract. Mtu nikipeleka huko surgeon ni lazima alipwe kambura ya kumuona huyo mgonjwa. Na sisi wananchi wanatukimbilia sisi, ni sisi macho yao, lakini yule amesoma anaenda ng'ambo. Mwalimu badala ya kusomesa ni lazima akuwe motivated, ni lazima anunue chai na mkate ili asomese watoto wetu. Lakini sisi tukikosa kidogo tu, wanasiasa mnatukimbilia. Sasa hata sisi kwa sababu ni sisi macho yetu sasa italenga wale wafanyakazi. Tukimwambia tuwaendee, hata wao tuwaendee. Si kila saa wanakuwa na viti ambayo iko na gurudumu huko. Na nini naomba hizo viti ambayo iko kwa maofisi ambayo iko na gurudumu, mtu ako na miguu anasimama, sio kuweka viti ya gurudumu katika ofisi, kwa sababu hata huyo ni uchoyo. Sisi tunakaa tumesimama hivi. Ya mwisho naomba kabisa, Bwana Deputy, umekuja Mwea na sisi tunategemea mchele. Hapa kuna kiwanda imejengwa hapo. Mabibi zetu wako hapa, inaitwa Animals. Tafadhali Madam Dorcas, kwa sababu sijui kama umesa kura ile pure Bisori iko hapa. Ukitoka tu tumekuwekea kamchere kidogo, kilo kidogo hapo. Sijui kama tutakuletea hapa ama tukitoka hivi uende usalimie mabibi zetu hapo, kwa sababu hapo ndipo tunategemea, hapo ndipo ajira za watoto wetu huko. Ndio tunatafuta kitu ya kupeleka watoto shule na chakula kidogo. Hiyo ingine nimeshukuru, asanti, asanti sana Bwana Deputy.
Your Excellency, nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ njũĩ kwĩna mũcemanio wetereirwo nĩ His Excellency kũrĩa Nairobi. Allow me I introduce the rest of the MCAs. Ndeta mũndũ rĩtwa akawĩvĩra andũ agathiĩ agaikara thĩ. Tuko na MCA wetu nominated anaitwa MCA Daisy Githinji kutoka Kabare. Tuko na MCA wetu Eric Moshina kutoka Kerugoya Ward. Tuko na MCA wetu anaitwa Mheshimiwa